Kama nimekwisha kutambulishwa, nimemaliza katika shule ya sekondari Ibinza, nikapata division 1, nikaenda form 5 kwa combination ya PCB, nikamaliza form 6, nimepata division 1, sasa naenda katika chuo kikuu cha UDSM, University of Dar es Salaam. Nakisikiaga? Yeah. Sasa mimi hapa kwenu na kitendawili. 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 Mmoja niambie hapa, anaona nini kwenye hii picha ya kwanza?
Katika picha hii naona mwanafunzi amebeba mimba na mtu alimbebesha mimba amepata, yani amefungwa, yani amewekewa pingu.
Ni kipi ambacho kinapelekea wasichana wanapata ujauzito katika umri mdogo? Wewe unafahamu kipi?
Sababu ambazo zinamfanya msichana au binti kupata mimba ni kutokana na ugumu wa maisha anaoishi. Labda anaishi maisha yao nyumbani sio mazuri, ni duni. Kwa hiyo akipata mtu akamshawishi kwamba kila siku asubuhi unapita kwangu nakupa 10,000, lazima akubali, kwa sababu ule ugumu wa maisha nyumbani kwao ni duni.
Pointi inayo moja tu ni kwamba ni makundi lika, yale makundi mabaya ambayo yanaweza kusababisha wakapata mimba za utotoni. Yaani yale makundi ambayo wakikutana wanaweza kujadili mambo mabaya ambayo yanaweza yakapelekea kupata mimba pia.
Cha kwanza kabisa mimi na ushauri kwa upande wa mabinti, inatakiwa kujiepusha na vitu visivyokuwa vya lazima kwao. Mfano, usije ukadanganywa eti kisa lifti, sijui kisa iwe 10,000 yake, ukadanganywa ukaenda kufanya naye ngono. Madhara ya ngono ni mengi sana. Madhara ya ngono yanasababisha hadi kifo.
Kitu ambacho unatakiwa kuzingatia hapa shuleni, kitu cha kwanza ni muda, kama nilivyokwisha kusema. Ukiwa shuleni hakikisha upoteze muda kwa mambo ya kijinga. Hata hayo mambo ambayo anasema kwamba huyo hapo ni wakubwa, kwani ni watu wazima, haujafikia huo umri wa kufanya, kwa nini ufanye? Kwa nini ufanye? Kwa hiyo kuna mambo mengine yanaepukika. Hata pia tatizo la umaskini. Kuna dhambi yote mtu kuwa maskini. Kubali hali ya nyumbani. Sawa? Tukubaliane hali ambazo wazazi wetu ambao wako nazo sasa hivi. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuichukulia kama wewe fursa yako ya kusababisha usonge mbele kimaisha, si ndio? Kwa mfano tumebakiza mwezi mmoja, si ndio?
Ndio.
Siku moja tu inaweza kubadilisha maisha yako. Unaelewa kitu? Unaelewa jambo? Ni siku moja. Utakapofanya hayo uamuzi wa kuamua kubadilika, ni muda huo huo